Niwapongeze kwa mara nyingine, lakini niendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna wenzenu ukuta walialikwa na wameshindwa leo kufika, lakini nyewe Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, afya, mkawa hapa makamanda wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo shukrani hizi za Mwenyezi Mungu tuzitendee haki. Vijana safi, safi. Tanzania safi, safi. Kwa nini nasema Karagwe sisi tuna neema zaidi na hatuwezi tukajiita maskini? Angalieni rasilimali zilizotuzunguka, angalieni utawala bora tulionao, tuna bahati sana. Angalieni aina ya viongozi tulionao, tuna baraka sana. Katika mtu ambaye anasema Karagwe hii amefeli kutoka Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi, huyo ni mnafiki. Tena umwambie ukome, we mnafiki. Una mneki, una waziri ambaye anatawala wizara nyingi, anasimamia wizara nyingi, mbunge shupavu, tuna madiwani hodari, wenye viti, tuna kila kitu. Manake kwenye utawala Rais anatuangalia, anasema yule Bashungwa, sisi tutahaha. Mbunge wako huyo ambaye wewe unamtafutia kula, wewe umemwamini, umemweka pale, huyo ndio ameenda kuaminika pia na Mheshimiwa Rais katika nafasi mbalimbali. Akati tunatafuta mali sisi vijana, lazima tuwe tunaangalia amani, ulinzi na usalama wetu kwa ujumla. Mheshimiwa kapita huko, tunahitaji kujenga viwanda, tunahitaji kuwajenga wajasiriamali kuja kuwa matajiri wakubwa. Mbunge wetu kapita huko. Tunahitaji kutengeneza timu za mipira, wana michezo bora. Mbunge wetu kapita huko, mpaka leo yuko humo ndani, alafu tunasema Karagwe tutafeli. Maanake tuna kiongozi ambaye anaongoza dira vizuri, tumeaminika. Tukija rasilimali tulizonazo ambazo tunatakiwa tuzitumie, tukiangalia nchi zilizotuzunguka na mali zetu tulizonazo, kuanzia utalii, maana ya mbuga tulizonazo, Rumanyika, Burigi, Chato, sijui maji moto, Mtagata iko kwetu eh? Ukiangalia hizo fursa zote, kila kijana anaweza akawajibika sehemu moja hapo. Mwenyezi Mungu amebariki kitu kingine, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ilitutengenezea vyuo kama VETA, na sisi tuna VETA iko hapa. Ukijifunza masuala ya utalii, na tuna vyuo vingine, kumbe tuna uwezo sisi wenyewe kufungua makampuni tukapeleka watalii kwenye mbuga zetu zilizopo jirani. Watu kila siku wanagongana ngazi tisa, wapi wapi wapi. Kumbe sisi vijana tuna uwezo kuanza kufikiria sasa hivi. Kampuni unakuta BRELA shilingi 20,000 kuifungua, jina lako tu, business name. Kwenda kuisajili ili iwe kampuni, TIN number ni bure TRA. Leseni shilingi 20,000. Ukihangaika unashindwa. Sasa ukikaa na mtu anakuambia mimi na kampuni, usifikiri ni mkubwa sana, na wewe unaweza ukaanza. Kesho bodaboda yako hii, wakija wageni, umepiga suti smart, umepaki pale, unamuona rangi rangi fulani, unaambia bwana anaweza kupeleka Mtagata, kuna nani maji moto. Smartphone yako hiyo umepiga picha, unamuonyesha vile vivutio. Mtalii ni yoyote, hata katibu huyu ni mtalii. Ukute huyu hapa ajui Mtagata na yale maji moto yakoje, alafu ukute kule kwao Iringa, kabla ya kuchinja mbwa inabidi anawe maji ya moto. Sasa ukimwambia si ndo anajua eh? Sasa unakuta fursa nyingine iko hapa hapa, lakini kwa sababu baadhi yetu si wabunifu, hatutaki kuwajibika, au tumelala, hatuamini kwamba na mimi naweza kuwa kama fulani. Inawezekana kabisa wewe kuwa kombucha, inawezekana kuwa kama wale waongoza watalii kule Arusha, kwa sababu vitu tunavyo na watajia fursa ambazo hazijaguswa. Yaani wapeni password. Mimi nina nafasi hiyo, mnaona naleta mabondia, wasanii, hiki chombo chetu cha habari H Media, na maana na ma TV na kila kitu. Naweza nikafungua hiyo kampuni nikapiga hela afu nikawanyima hiyo fursa. Wewe mpaka uje ugundue mimi nishaingiza hela sana. Lakini najaribu kuonyesha vitu ambavyo vidogo vidogo tunavyo hapa na tunaweza tukajisifu, kujinasibu kwamba Karagwe sisi sio maskini. Tunachohitaji vijana wenzangu ni kuwajibika tu. Lakini kuna kitu kinaitwa kustaafu. Kesho akistaafu huyo mtu hutomtumia. Sasa tujaribuni kuwashika viongozi tulionao.
Kuanzia madiwani, waneki, mbunge mheshimiwa wetu Bashungwa, lakini tujaribu kutumia fursa hizo hizo tulizonazo wakati huo, hatujui kesho nini kitatokea. Bado katika eneo hili nimesema tumezungukwa na mataifa mengi jirani. Sisi Karagwe, niwaambieni vijana wenzangu, kama msomi ramani ile ramani jiografia nzima ya wilaya ya Karagwe na mkoa wa Kagera, sisi ndo tuko katikati. Kwa hiyo sisi ni rahisi bidhaa yoyote tukayoitoa hapa kuifikisha Ngara, kuifikisha Muleba, kuifikisha Biharamulo. Lakini bado tunapoongelea East Africa, lango kuu ni la kwetu. Sisi kutoka hapa tunatumia masaa 5 nafikiri au 6 tuko Burundi. Kutoka hapa masaa 2 au 3 tuko Rusumo ambapo tunaingia nchi ya Rwanda. Kutoka hapa kwenda Uganda ni ndani ya lisali moja au dakika 45 nafikiri tuko Mtukula, tuko tayari Uganda. Kutoka hapa kwenda Nairobi Kenya, kwa maana mpaka wa Kenya Sirari ni masaa 14 kutokea hapa. Kutoka hapa kuelekea Sudani ni masaa takriban 8 au 9 tu. Kwa hiyo tunapoizungumzia East Africa, Karagwe tuko katikati. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya biashara na mtu yeyote. Na serikali yetu, haya mambo yote yanaungana na watawala. Serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, tumetengenezewa barabara, na sasa hivi mkimsikiza Mheshimiwa Waziri Mbunge Innocent Bashungwa alitoa tathmini ya barabara yetu ambayo inaunganisha kwenda Karagwe, Benako, Ngara kule, na hii barabara yetu ya kupita Mnomo. Hizi barabara zote ni fursa, vijana wenzangu. Kaa na mimi vizuri. Mtaji wa mtu wa jumla ni shilingi milioni 2 labda. Tumekaa vizuri na sisi sote ni vijana wa Chama cha Mapinduzi, na ili mradi tuwe waaminifu. Una 200,000 yako pale, tunakupa mzigo mwingine, tunakufanyia marketing katika eneo lako, unasambaza zile bidhaa, unaingiza fedha, kesho unakuwa distributor mkubwa sana. Na sisi mtu ambaye anasambaza mzigo kwa nguvu, kumwekea pikipiki kwake au kigari ili auze, kwa sababu sisi tunatafuta soko. Tunafanya hivyo. Kuna sehemu tumefanya hivyo, kuna watu ambao sio waaminifu wametuangusha na kuturudisha nyuma. Kwa haya yote, vijana wenzangu, changanyikeni na watu ambao watawapa fursa. Tumieni mazingira kwa wakati, lindeni muda wenu, jiepusheni na vitu ambavyo havifanani na masuala ya uchumi wetu. Tuwatumieni viongozi wetu, sio kuwasema tu, sio kuponda. Chukueni mazuri walionayo, yageuze, yatengeneze, yafanye yawe fedha kwako. Lakini ukisema watuletee, tutawalaumu sana na tutashindwa kuwanadi tunakoenda. Kwa wakati tunaenda kunadi Chama cha Mapinduzi na viongozi tulionao, usiangalie mbona sisi hakutupa mikopo ya pikipiki. Angalia njia ambazo wametufungulia ambazo zinaenda kutengeneza uchumi. Unasema mbona sisi hajatupa hata baiskeli, sijui kuna mbegu huwa wanagawa nani miche, hajatupa miche. No, kakufungulia. Soko la kahawa limepanda bei juu kutoka tulikotoka. Wamepigania hao viongozi. Tumia hizo fursa basi. Kwa hiyo hakuna kiongozi atakuja kuletea sukari nyumbani kwako. Viongozi wenzangu, vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, wakati tunaenda kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, tunadi fursa ambazo tumewekewa, hizo ndio zimeleta fedha. Tembeleni hizo ofisi, tusiogope, ndio ofisi zetu. Sawa jamani, fedha ipo, Karagwe matajiri, tumwamini Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
La pili, nimshukuru katibu wa Umoja wa Vijana wa wilaya ambaye ametuandalia mgeni Mr. Kombucha. Kombucha oye! Mr. Kombucha, una maneno mengi, una madini mengi. Na tangu mimi nimekufahamu kipindi tuko hapa tumeitwa na katibu kwenye kikao kazi kama hiki hapa. Tuliitwa kwa ajili ya kuzungumzia fursa mbalimbali ili kutengeneza uchumi kwenye kata zetu, na uliitwa wewe hapa kwa ajili ya kuongea na sisi. Tulipata madini yako na kiasi fulani yametusaidia, tumesogea mbele. Na kwa leo tumepata fursa ya kuzungumza na wewe, sisi vijana tumezungumza na wewe, lakini maneno uliyotupatia na fursa zingine umetufungua macho. Hakika ninajua mwenye macho huwa haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Unasikia hata bila kuambiwa. Kwa hiyo maneno yako tumeyasikia na madini yako tumeyapata. Hakika nadhani kuna mambo mengine tulikuwa tunachukulia hizi hizi tu, tunaona ni mambo ya kupita, kumbe ni mambo ya kuchukua ukayokea fursa.